Karibu katika kipindi cha Shamba Darasa. Mimi ni bwana shamba wako, naitwa Benjamin Mbilo. Leo hii nataka tuzungumzie juu ya wadudu waharibifu katika mazao hasa ya mboga mboga na matunda pamoja na mazao ya nafaka. Kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa wadudu kushambulia mazao ya mboga mboga na matunda pamoja na mazao ya nafaka, hasa kipindi cha mvua zinapokuwa zimesimama, wadudu hao wamekuwa wakisumbua sana. Lakini pia kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa wakulima kutumia viuatilifu ambavyo vingeweza kuwaangamiza na kuwaua kabisa wadudu hao. Ningependa kuwashauri wakulima wanaofanya kilimo cha mazao ya mboga mboga, matunda pamoja na nafaka waweze kutumia sumu aina ya Profecron kwa ajili ya kuweza kuua na kuangamiza kabisa wadudu hao wa jamii ya funza pamoja na vipepeo. Lakini pia unaweza ukatumia sumu aina ya Cyphos ambayo ina kiambata cha Profenofos kwa ajili ya kuweza kuua na kuangamiza kabisa wadudu hawa jamii ya funza pamoja na vipepeo. Kadhalika unaweza ukatumia dawa au sumu au kiuatilifu ambacho kinajulikana kwa jina la Thithrine ambacho kinasambazwa na kutengenezwa na kampuni ya Silver Seed Tanzania Limited. Sumu hii au dawa hizi zimekuwa ni nzuri kwani zinaua na kuangamiza wadudu hawa kwa njia ya mfumo. Tunapozungumzia kuua na kuangamiza kwa njia ya mfumo, maana yake endapo wadudu hawa wanakuwa hawapo shambani na wewe ukawa umepulizia dawa hiyo au sumu hiyo, moja kwa moja ile sumu itakaa kwenye mazao yako, na punde wadudu hawa vipepeo hawa wafunza watakaporudi kwenye shamba lako au watakapokuja kushambulia mazao yako, yale mazao yatawaathiri. Kwa maana hiyo yatawaathiri kwa namna ambayo watakuwa wamekula kile chakula na kitawaathiri kupitia mfumo wao wa chakula. Lakini pia kwa wale wadudu ambao watabahatika kuwepo shambani, sumu hizi zinaweza kuwaathiri na kuwaua kwa njia ya mguso, kwani zina sumu kali na zinaweza kuwachanachana na kuwaangamiza kabisa ndani ya muda mfupi. Tungependa uwasiliane nasi ili kuweza kupata dawa hizi katika maduka yote ya pembejeo Tanzania nzima. Wasiliana nasi kwa namba za simu za 0744 47 97 93. Dawa hizi zinaangamiza kwa njia ya mfumo, kwa njia ya mguso, lakini pia kwa harufu. Baadhi ya wadudu ambao watanusa harufu ya dawa hizi wanaweza wakakimbia kwenye shamba lako, lakini pia ambao wataguswa itawaangamiza kwa kuwaua moja kwa moja, lakini ambao watakopo wamekimbia au kwenda kwenye shamba la karibu, wakirudi watakutana nayo tena hiyo dawa, kwa sababu itakuwa inafanya kazi mara baada ya mimea hiyo kuliwa na hao wadudu. Lakini faida nyingine ya dawa hizi ni kwamba mara baada ya kupulizia dawa hizi inasaidia kurecover yale maeneo yote ambayo yameshambuliwa na wadudu, maana yake yanarudisha katika hali yake ya kawaida. Kipimo cha dawa hizi, tungependa kuwashauri wakulima wazingatie vipimo. Dawa hizi tunamshauri mkulima apime mils 30 hadi mils 40 kwa lita 16 mpaka lita 20 za maji. Usipime zaidi ya hapo wala usipime chini ya hapo, kwani ukipima zaidi ya hapo una uwezo mkubwa wa kuunguza mazao yako, lakini ukipiga dawa chini ya hapo utapelekea wadudu hawa kuweza kulewa, hawatakufa. Na pindi ambapo wataweza kuamka watakuwa wamejitengenezea mazingira ya kuizoea hiyo dawa na watakuwa wakali zaidi ya hapo mwanzoni. Kwa ushauri zaidi, tunaomba uwasiliane nasi au bwana shamba wetu ambao wapo katika mikoa yote nchi nzima, mabwana shamba wa Silver Seed Tanzania Limited. Lakini pia unaweza ukatuandikia kwenye comment hapo chini, wewe unatumia dawa gani na je, inakupa matokeo yale ambayo unastahili?
Kama haikupi matokeo unayostahili, basi tumia dawa hizi kutoka kampuni ya Silverseed Tanzania Limited. Tukutane shambani.